Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Tumekuuliza, je, serikali inafaa kuruhusiwa kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa SGR kupitia mbuga ya wanyamapori ya Nairobi? Kufikia sasa asilimia 38 mnasema ndio, asilimia 52 mnasema la, asilimia 10 mnasema kwamba hamjali. Geoffrey Kevolwe anasema haifai kwani reli hiyo inaweza pitia sehemu nyingine tofauti. Reverend Harrison Kosgei anasema naam, Madam Zubeda, ndio iruhusiwe ingawa inafaa ipite flyover. Kazi njema dadangu, shukran sana. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Lessos, Nandi County. Je, unaona kwamba serikali inastahili kuruhusiwa kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kupitia mbuga ya wanyama pori ya Nairobi? Ndio mada ambayo tunaijadili katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, na tuanze sasa mtazamaji kwa kupokea simu ya kwanza kabisa. Tuko na John Omito akiwa eneo la Gachie. Hujambo?
Zubeda.
Haya, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yepi kuhusu mada ya leo?
Kwanza asante sana Zubeda, kazi yako iko nzuri sana,
Naam. Nashukuru sana, asante.
na unapotuletea wageni wakakamavu kama huyo mwanadada wa university huyo, hao ndio viongozi ambao tutawategemea.
Naam. Naam.
Kwanza mimi napinga reli kupitia katika eneo la wanyama, itakuwa na hatari kubwa sana Zubeda, na hapo kutakuwa na ukora mwingi.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Utapata kusikia maheka ya shamba, ile pesa ambayo ingetengwa labda kufidia mahali ambapo reli ilipita, hizi pesa zitaingia kwa mifuko ya mikora.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nasema ipitishiwe huko, hata kama itapitishia kwa mashamba ya watu, serikali iko na pesa nyingi sana, ifidie wao ambao watapoteza manyumba na mashamba yao, sio wapitishie kwa nini, kwa wanyama.
Mm. Mm. Mm.
Manake baada hiyo wanyama, unajua ikipitishiwa hapo raia ndio itaumia kwa hao wanyama, bado ndio unakuta simba ikitokea inauawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wale ambao naungana na wewe wageni wako nikipinga vikali kabisa, na ningejua mahali maandamano inafanyikia Zubeda, mimi ningekuwa miongoni mwao.
Naam. Naam, shukran sana John Omito ukiwa Gachie, ni shabiki mkubwa wa Jukwaa la KTN. Tunasema asante sana kwa kutazama kipindi hiki. Tuko naye pia Martin Odera akiwa Homa Bay. Hujambo?
Jambo sana Zubeda, habari ya leo?
Salama, sijui wewe.
Salamu.
Homa Bay hali iko vipi?
Hali iko mzuri Zubeda.
Naam, swali lako au maoni yako ni yepi kuhusu mada ya leo?
Maoni yangu si swali, niko tu na maoni Zubeda.
Naam.
Hali iko mzuri sana Zubeda.
Naam, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
Nimepunguza Zubeda.
Asante.
Sasa
Naam.
Zubeda, kama tunaangalia pesa Kenya wanatumia kutoka mambo ya utalii.
Mm.
Saa hii mara nyingi tunalia utalii hawakuji Kenya kwa sababu ya mambo ya kukaa na mpango mbaya.
Mm. Mm.
Mimi niliishi Mombasa muda nyingi Zubeda.
Mm.
Choo ya town unaambiwa hapo ndio Nawal Center.
Mm. Mm.
Hiyo ndio building ya Nawal Center, hapo ndio choo ilikuwa ya ndani ya na Mombasa town.
Mm.
Kama unaenda Little Chef Hotel karibu na Posta, hiyo ndio ilikuwa choo ya town.
Mm.
So hii grabbing ikuanza leo.
Mm.
Juzi nimeangalia TV naona watoto wadogo wa school wameblock barabara.
Mm.
Wameketi na desk kwa barabara kwa sababu samba ya school inanyakuliwa.
Mm. Mm.
Sasa iko mtu alisema maneno ingine ati kwa nini hao wamelalamika saa hii na reli haijapita.
Mm.
Kama wangeenda kotini mapema, kama mambo ya reli haijafika, wangeambiwa reli haijafika, hiyo kesi yenu inatupwa mbali kwa sababu reli bado mambo yake bado haijapita.
Mm. Mm.
Saa hii ndio reli inataka kupita. Sasa kuna lugha ya kusema ati wamekuja kuchelewa. Saa hii kata hata mambo ya court ndio wako kwa the right time because reli inataka kupita ndani ya wanyama, na hizo machines wanaenda kutumia iko na mafuta na iko na kila kitu na iko na chemicals.
Mm.
Na unapata tu hao watoto wa shule ndio wana demonstrate, ndio wanapigiwa tear gas, na watu muhimu wale tunajua hapa Kenya, hata wale wanajua mambo ya environment wamenyamaza Zubeda.
Mm.
Sasa mimi nashukuru tu kwa sababu kipindi mara nyingi unaletanga mzuri mzuri, lakini huyo msichana mdogo huyo university tumepongezi yeye sana na atafika mbali. Asante sana Zubeda.
Naam, shukran sana. Naam, shukran sana.
Elizabeth, umepongezwa sana na John Omito na Martin Odera, wanasema unafanya kazi nzuri. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Morris Karani akiwa Runyenjes. Hujambo?
Habari Zubeda.
Shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Hisia zako ni zipi kuhusiana na mada ambayo tunaijadili hii leo?
Okay, mimi naona mambo na reli kupitia kwa mbuga wa wanyama, hiyo sio issue.
Naam.
Juu wenye wamepima wameona ikipitia hapo hakuna kitu itadhuru, kwa sababu hata wenyewe wanahitaji hizo hao wanyama. Sasa hii siasa ya kuingiza kwa hiyo project ndio itafanya tumbaki kurudi nyuma.
Naam.
Ninakuambia ni kama example nataka kukupatia, kama huku kwetu Embu, ile siasa imekuwa hapa ndio imefanya mambo mengine yetu irudi nyuma.
Naam.
Gavana wetu amekuwa akipigwa right, center and back, na sasa tukaona mambo mingi ambayo imekosa kufanyika kwa sababu ya hizo siasa.
Naam.
Ile kitu naweza sema tuargue kitu ambayo inaleta sense, lakini hii SGR kwa sababu tunaona inasaidia, hiyo tunafaa kuisupport, na wenye wanapitishia hapo watahakikisha vyenye hiyo reli itapitia hapo haitapita vyenye inaweza dhuru wanyama, itakuwa fenced vizuri so that hata wanyama wakipita hata watakuwa tu wanaiangalia ikipita, hakuna mnyama atadhulumiwa na hiyo reli.
Naam. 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 Naam.
So naweza ambia wenzangu hapo tuende tu polepole, tuone hii project ikimalizika, na ikimalizika tutafurahi pamoja.
Naam. Naam. Shukran sana Karani ukiwa Runyenjes, wamekusikia wageni na watachangia pia katika kile ambacho umekisema. Tuanzie kwa Morris ambaye amezungumza, Morris Karani akiwa Runyenjes ambaye amezungumza akiwa wa mwisho, anasema hizi ni siasa. Kuntai, kama kiongozi ambaye amewasilisha kesi zote zilizoko mahakamani, je, kuwasilisha kwako kesi hizo ni msukumo wa kisiasa?
Nafikiri ni vizuri tueleweke hapa ya kwamba mazingira hayana siasa ya upande huu ama ule. Mazingira yanatuhusu sisi wote, na sisi hatuna siasa yoyote. Sisi ile siasa tuko naye ni ya mazingira. Haya ni mambo ya environment na ndio tuna deal naye.
Na ndiposa amekueleza kwamba wao wenye kuamua kwamba mradi huo uendelee wamepima na wamekagua na wameona kwamba hakutakuwa na athari zozote, kwa sababu tunajua kuna mwingine pia ametaja kwamba mradi huu umepita kule Tsavo, lakini hatujasikia kwamba kumekuwa na athari zozote. Mbona mnapinga iwapo si siasa?
Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba ile Environmental Impact Assessment report iliyofanywa haikufanywa sawa sawa. Sisi tumeweza kufanya yetu tukiwa na wataalamu na tumeona ya kwamba sababu walizopeana ya kwamba zitaweza ku deal na mambo ambayo yatalete shida haifai kabisa. Kwa hivyo mwaka uliopita mwezi wa 11, 12 kulikuwa na public hearing ambapo tulienda tukapeana ile ripoti yetu ya kwamba hii process haikufanyika vizuri kwa sababu hata study waliofanya inaonyesha ya kwamba madhara yako na hakuna njia yote ambayo wamezungumzia vile watadeal naye. Nikikupatia mifano miwili kwa moja mbili, wakati watakapokuwa wanajenga reli, wakati wa hiyo construction kuna kelele ambayo itakuwa pale, watatumia baruti, kuna mambo malipuzi, mambo mengi yatakuwa pale. Hiyo itadhuru wale wanyamapori na itafanya wanyamapori watoroke kabisa kutoka kwenye ile mbuga waende kwa mashamba ya watu. Ile gari ya moshi fikiria itakuwa juu mita ngapi? 18. Na kuna sehemu itakuwa juu mita 41. Na wanasema ati ili isiweze kupiga kelele wataweka vyombo ambavyo vitazuia. Hawajatuonesha na haijathibitishwa ni wapi imefanyika na inaweza kusemekana kwamba inawezekana. Fikiria gari ya moshi ikiwa pale juu, na tuongee mambo ya fiti, tunaongea habari ya mita. Ikiwa pale kutokea ajali, ile gari ya moshi mita 18, chini kuna wanyamapori na chini kuna mambo mengine. Ifikiria impact ya ile gari ya moshi kufika pale chini itakuwa namna gani? Hiyo hawaja address. Na ndio kwa sababu tunasema hiyo ripoti ambayo ilitumika wakapewa license ilikuwa ni fake, na tumeonesha wazi, tumeikagua na tumeonesha madhara yote ambayo yataweza kufanyika.
Na kwa hivyo mlipoteza kesi ya kwanza kwa sababu gani? Labda waliangalia wao majaji pia wakaona kwamba kesi haina msingi. Kwa sababu nikikutajia bado hiyo ya Tsavo, kwa sababu kuna yule atauliza mbona hatujasikia kwamba kumekuwa na athari katika mbuga ya Tsavo.
Well, ile kesi ya kwanza Ni tofauti na ya pili, kwa sababu wakati tulipoenda kotini mwezi wa 10 na mwezi wa 9 mwaka uliopita, tulikuwa tunasema kwamba kazi imeanza na wamepatiwa ruhusa ya kufanya kazi bila kufuata sheria. Alafu ile koti iliamua kwamba wao hawana uwezo wa kusikiza, na ndio kwa sababu walijiondoa.
Ikapotea.
Haikuwa kwa sababu ati kesi ilikuwa imefremiwa vibaya ama nini, walisema hawana hiyo jurisdiction. Lakini ile ambayo iko mbele yao sasa hivi iko kwa sababu license imepeanwa. Kwa hivyo ni dispute kuhusu mambo ya license ya kwamba ilipeanwa kinyume cha sheria. Mambo ya Tsavo na mambo ya Nairobi National Park ni tofauti kabisa.
Naam.
Tsavo nimeeleza ya kwamba zinapita ile sehemu ambaye imekuwa ikitumika na wanyamapori tangu jadi. Kwa hivyo hawajainterfere kabisa na sehemu ambayo wanyama wako. Lakini Nairobi National Park itagawanywa mara mbili. Hii park itakuwa ndogo kwa sababu reli itakata katikati, daraja ambayo itakuwa ni ya kilomita 6.5. Hiyo itamaanisha kwamba Nairobi National Park ambayo ni ndogo ilivyo kwa sasa itakuwa ndogo zaidi. Na watachukua sehemu ambayo inaitwa ile tunaita kwa kizungu edge factor, kilomita pande hii, kilomita pande hii. So inamaanisha kwamba tutapoteza zaidi ya eka 200 ama zaidi wakati watakapofanya hiyo. Jambo lingine, hatuna siasa yoyote kabisa hapa, hatujahusika na mwanasiasa yoyote. Sisi hatuna shughuli yoyote ya Jubilee ama NASA, hatuna interest kabisa. Sisi ni kuzingatia kwamba lazima mazingira tuheshimu kulingana na vile katiba yetu imesema ya kwamba kila Mkenya ana haki ya mazingira safi.
Naam, tuje kwako Elizabeth, kwa sababu wale watazamaji wawili waliopiga simu, John Omito na Martin Odera, wamekupongeza na wamesema ni kazi nzuri unayoifanya na kuonyesha kielelezo chema katika jamii. Katika lile ombi ambalo mliwasilisha katika ubalozi wa Uchina hii leo, mlitaka Uchina ufadhili mradi huo katika barabara nyingine mbadala. Je, mnatoa mapendekezo kama ipi? Je, mngependa reli hiyo ipite wapi badala ya mbuga ya Nairobi?
Okay, kwa vile ambavyo tunajua kulikuwa na reli, kulikuwa na njia zingine ambazo zingefaa kutimizwa, na kuna moja ambayo haipiti ndani ya mbuga, na hiyo ambayo haipiti ndani ya mbuga ni kwa vile pengine serikali inaona ya kwamba itatumia pesa mingi kucompensate wale ambao watakuwa wanaishi kwa hiyo njia. Lakini nikiangalia maslahi ya mazingira, najua ya kwamba tukizingatia mazingira yetu, njia ambayo haipiti ndani ya mbuga ndio inafaa kutumiwa. Kwa sababu najua serikali si ati najua pesa iko na tunafaa tuzingatie hata kama ni kucompensate wale ambao wanaishi kwa hiyo njia yenye iko nje ya park, basi tufanye hivyo, lakini tusiingie kwa mbuga la wanyama. Naam.
Bado katika hili swala, nakumbuka wakati ujenzi huu ulipoanza na kesi hii kuwasilishwa mahakamani kwa mara ya kwanza, jamii ya Wamasai walijitokeza sana kusema kwamba ardhi zao zinatumiwa bila wao kuarifiwa, na pia masuala ya fidia hayakuwa yameangaziwa jinsi ambavyo walikuwa wametaka. Je, mambo hayo yamefikia wapi Sydney?
Bado wako katika kampeni hii na kufikia sasa hata wiki tatu zilizopita kulikuwa na shida kubwa sana pale upande wa Suswa kwa sababu wakuhusishwa na hawajaelezewa ya kwamba reli itapita wapi. Waliona tu wa China wamekuja, wameanza kujenga barabara. Nje ya park hapa sehemu ambayo inaitwa Twala, pia hata leo wa China wamefukuzwa, kulikuwa na chaos kidogo pale kwa sababu walikuja wakaanza kudrill kwa shamba la mtu, wanataka kudrill maji, wanataka kujenga kambi bila kuhusisha hawa. Mimi jambo ningelisema ni kwamba hawa wa China wamekuja Kenya, hata kama wanajenga barabara na mambo mengine, hawaheshimu kabisa wa Kenya na hawaheshimu sheria za nchi hii.
Ni Wachina au ni Wakenya wenyewe?
Ni wa China kwa sababu kama wangekuwa wanafuata sheria ilivyo, hawangeweza kufanya mambo ambayo wamefanya kwa sasa, kwa sababu sheria iko, lakini serikali yenyewe ndio kwanza ambaye inavunja sheria kwa sababu imepatia wa China askari na wanaenda kuingia kwa shamba la mtu, wanaanza kufanya mambo bila kujua ya kwamba hilo shamba ni private property, na katika katiba iko na garantia kwamba huwezi ukaharibiwa shamba lako bila wewe kuhusishwa.
Naam, nibaki kwako kwa sababu pia umekuwa msemaji kuhusiana na swala hili hasa ambalo linaathiri jamii ya Wamasai. Iwapo sasa jamii ya Wamasai wamekataa Kwamba shughuli hiyo isiendelezwe kwa sasa kwa sababu hawajashauriwa na bado kuna hizi pingamizi dhidi ya mradi huo kupitishwa katika mbuga ya Nairobi. Kwa hivyo sasa suluhu itakuwa ni nini? Kwa sababu sasa mradi utapitishwa wapi? Kwa sababu serikali imesisitiza kwamba mradi huo ni vizuri uendelee ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
No. Mambo mawili, ni vizuri tuseme ukweli na ni vizuri tuangalie swala hili tukiwa open minded, tusije tukaangalia tukiwa tunafikiria upande mmoja.
Naam.
Jambo la kwanza, si lazima reli hii ipite Nairobi National Park. Nairobi National Park si ndio pekee sehemu ambaye mradi huu unaweza kupitishwa.
Lakini si mmekataa mashamba yenu yaguzwe?
Hoja, hatujasema hivyo. Tumesema katika ile alternative route ambaye tunaita route 8. Hiyo route 8 inaanzia kutoka Konza, inapita nyuma kabisa, ikija kupitia mpaka Kona Baridi mpaka mlima wa Ngong. Inaweza pita kwenye tunnel ama iwache kupita kwenye tunnel. Hawa watu wako katika hizo sehemu, wao walishazungumza na wakasema kwamba kwa vile kule watu si wengi, wao hawatakuwa na shida yote kama reli itapitishwa kule.
Naam.
Sehemu ambayo wanapinga ni wale watu wengi ambao wamefanya maendeleo makubwa sana nje ya park, ambaye ni sehemu kama Twala, sehemu kama Ngoroi, sehemu kama Rongai. Hizo ndio sehemu ambazo wamesema hawataki reli pale. Reli pite nyuma, na
Kwa hivyo mkipewa fidia itakuwa ni sawa.
wale wako nyuma pale hawana shida, lakini si ipite park alafu itokee kwa mashamba watu wapewe fidia.
Naam, tupokee simu nyingine kutoka kwa Kelvin Musyoka akiwa Kawangware. Hujambo?
Sana Peda.
Asante sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Maoni yako au swali lako ni lipi kuhusiana na mada ya leo?
Kwanza nashukuru kwa hizo mada ambazo unatuletea kila wakati.
Nashukuru pia kwenu nyinyi kwa kutazama.
Ya, watuelimisha sana na watengeneza wengine ambao hatujajua maneno kadhaa kadhaa, tuamuka kutoka usingizini.
Asante sana kwa kutazama.
Kitu ya kwanza serikali yafaa ijue serikali mwenyewe, yani serikali yenyewe ni nani? Serikali ni sisi raia. So kama wao wanataka kufanya vitu kinyume na sheria, wajue Wakenya wameamuka. Kitu ya kwanza, wao ndio mstari wa mbele, wanasema tusiharibu mazingara yetu. Kama wao wanataka watengeneze njia kupitia mbuga la Nairobi, wangefanya meeting kwanza na washikadau, and then wakisha afikiana na hiyo mswada ndio wapitishe hiyo reli. Hatukatai, lakini kitu ya kwanza watilie mkazo kwanza, washikadau wameshafikiana kwa hilo jambo.
Naam. Naam.
Mimi nashukuru huyu mwanadada na huyo mzee mwenye yuko hapo, awali wageni wenye wako hapo kwa hiyo studio yenu, wana mawazo mazuri sana katika hii Kenya, lakini tunaona serikali haina mawazo mazuri na Wakenya ambao wako wa kesho.
Naam, shukrani sana. Naam, shukran sana Kelvin kwa maoni yako mazuri.
Yeah.
Tuko naye pia Steven akiwa Nyeri. Hujambo?
Sijambo.
Si jambo. Shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yepi?
Maswali yangu ni rahisi. Ningetaka hao watu wako hapo mbele ya jukwaa watueleze kama huku Nyeri tuko na shida ya nyani. Zimetoka Buga, zimekuja sasa kwa mashamba ya watu. Apart from sasa kusema SGR, wangeshughulikia nini wildlife conflict kutoka kwa kwetu sisi tunaishi shambani, ni hao wanyama warudishwe kwenye wanafaa.
Naam. Naam, shukran sana.
Wangetufanyia nini?
Tuko naye pia Juma. Juma akiwa Nairobi. Hujambo Juma?
Si jambo Zebeda.
Naam, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi?
Maoni yangu ni kwamba masala hii ya reli ni masala ambayo itakuja kupunguza ekonomi itakuja kutengeneza uchumi ya nchi, na kwa hivyo ikiwa itaingia kwa njia mzuri haina shida.
Naam. Naam.
Na cha muhimu ni kwamba sisi kama Wakenya tukae chini tuelewe ya kwamba hii jambo itakuwa na hatari gani kwa wanyama, na kama haitakuwa na hatari kwa wanyama, mimi sioni shida ya kwamba ipite.
Naam.
Mzee wetu ametueleza ya kwamba itokee Konza iende hivi straight ikienda Western like that. Ina maana kwamba itapiga Nairobi nje kidogo, ambapo itakuwa ni mtihani kidogo, but at the end of the day Hiyo masala itapunguza uchumi ya Kenya kwa njia kubwa sana, whereby transportation ya vitu itakuwa rahisi sana.
Naam.
Kitambo tulikuwa tunachukua muda mrefu sana, lakini hii reli itafanya masala iteremke chini kabisa. Mahali ambapo ulikuwa utatumia 10 hours utatumia 5 hours, whereby ina maana itatengeneza economy ya Kenya kwa njia mzuri sana.
Naam.
Kwa hivyo mimi kwa upande wangu sioni kama kuna shida.
Naam. Naam, shukran sana Juma kwa maoni hayo. Mtachangia kwa dakika chache chache kwa sababu muda umekwisha. Mna kujumuisha, kuna wale wanaopinga, kuna wale wanaunga mkono, wanasema utalii utaboreka iwapo mpango ni mzuri, uchumi utaboreka iwapo mpango ni mzuri, na pia hilo swala la mazungumzo na maelewano, kwa sababu ni mradi ambao huenda ukaleta manufaa siku za usoni. Tutajie maoni yako ya mwisho.
Kimaoni yangu ni kwamba sisi kwanza kama wanafunzi tunajua ya kwamba kuna sheria na sheria zinafaa kutimizwa. Kwa hivyo tukionyeshwa mfano mbaya na wale ambao wanasahihi sheria na wazifuatilii, basi tunasikitika sana, maana tujui pale ambapo nchi itakuwa kwa miaka ambayo inayokuja. Na kwa swala la Nairobi National Park, ijapokuwa kwamba hii reli itaeneza uchumi, tunafaa tujue ya kwamba pia itadidimisha uchumi wetu iwapo wa kwamba watalii hawatavutiwa tutakapokuwa tumeinterfere na hawa wanyama wa pori. Alafu jambo lingine la mwisho ni kwamba nataka wananchi wa Kenya wajue ya kwamba si ati tuko na siasa, tunajaribu kutetea maslahi yenu kama wana mazingira na maslahi ya vizazi ambavyo vitakavyokuja. Yeah.
Sydney, kauli zako za mwisho kwa maneno machache tafadhali.
Jambo la kwanza ningetaka kumweleza huyo ndugu yangu ambaye ako Nyeri ya kwamba sio SGR peke yake ambaye tuna deal naye.
Oh, mzozo.
Sisi tuna deal na mambo ya mazingira na mambo ya wanyamapori. Na nikiwa hapa sasa ningelitaka kusema ya kwamba tuliweza kusukuma serikali iliyokuweko wakati ule mwingine kuweza kuja na sheria mpya ya wanyamapori. Wildlife Conservation and Management Act iliyokuweko ilikuwa idhamini mwananchi hata kidogo. Ilikuwa imesema fidia mtu atakayeuawa na mnyamapori ilikuwa shilingi 30,000. Lakini sisi, mimi nilikuwa katika kamati iliyozunguka Kenya nzima na tukaweza kuleta sheria mpya ambayo inasema milioni 5, lakini ile si ati compensation, ni consolation. Jambo ambalo lilitendeka ni kwamba hata sisi baada ya kuleta sheria mpya hakukuwa na program nzuri ambayo ilifanyika. Na kwa sasa wiki iliyopita sheria hiyo ilirudi ikaangaliwa bungeni na ikapita.
Na naona hiyo mada tutaipangia kipindi chake kwa sababu ni mada nzito.
Yes. Yeah, yes.
Kuna wengi sana wameathirika, hata Taita Taveta tumesikia sauti zao kwamba wameathiriwa na wanyamapori, na pia pande hizi za Umasaini pia tumesikia swala hili.
Wengi sana.
Nadhani tutapangia kipindi kingine tuweze kujadili swala hilo. Kwa hivyo Steven, endelea kutegea taarifa zetu za Jukwaa la KTN. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia swala hili kuhusu mzozo kati ya binadamu na wanyamapori. Shukran sana kwenu nyinyi kwa muda wenu. Tutakuwa tukifuatilia kesi hii ambayo utaiwasilisha hapo mahakamani na uzinduzi wa huduma za reli utakaofanyika tarehe 30 na 31. Tutakuwa tukikuletea mengi zaidi kutoka Mombasa na Nairobi, shughuli ambayo itaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Jina langu ni Zubeida Koome, sina la ziada, hatuwezi kuendelea tena kwa sababu muda umekwisha. Tukutane tena kesho Mungu akitujalia, ambapo tutajadili masuala mengine zaidi yanayokutatiza wewe hasa katika kaunti. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya sina la ziada. Mashirima Kapombe yuko studioni na taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.